Nakumbuka wakati mmoja, wakati nimeokoka, nitatoa mifano miwili. Wakati nimeokoka, niliokoka nikiwa kidato cha pili na nikiwa kama na miaka 10 na ngapi hivi. Sasa na wakati huo kumbuka, nilipitia changamoto ya shida ya macho. Nilikuwa nikiingia darasani, ubao nilikuwa siwezi kuona, maandishi ambayo wameandika darasani nilikuwa siwezi kuona, lakini nikitoka nje na kuonana na watu hivi naonana nao kawaida tu, lakini ikifika saa ya kuangalia ubao, ya kuangalia kile mwalimu anachoandika, macho hayaoni. Basi ikabidi niombe ruhusa kwa mkuu wa shule, ni baba aanze kunizungusha kwenda mahospitali. Tukazunguka mahospitali, nikaenda hospitali ya Ilembula ambayo ni bingwa wa macho. Tukaenda pale, wakasema mtoto mbona hana tatizo? Nikarudi tena nyumbani, changamoto ikaingia hiyo hiyo. Na hiyo hiyo changamoto ndio iliyonipeleka mpaka kwa waganga. Wakasema, baba akasema leo watakuwa wanamloga mwanangu. Akanibeba pamoja na uloma wake, akanibeba na alikuwa anasali kweli. Akanibeba tukaenda kwa mganga. Tulipofika kwa mganga, chungu kimechemka, unajua kuchemka, na blanketi nzito ambapo halijawahi ona maji tangu linazaliwa. Yaani umeinamishwa hapo, kijasho kile chembamba kinatoka unapoinamia hivi, manake nilikuwa na sujudu na isujudia miungu. Hujajua unachofanya ukienda kwa mganga. Anakuambia inama. Tafsiri ya kuinama manake unamsujudia Mungu wake. Na nimepiga magoti, sio kwamba nimesimama. Nimepiga magoti na inama hapo nasujudia. Nikijaribu tu kuinuka hivi anasema rudi chini. Sasa wanakuja kumwaga, mganga anabeba kile chungu anatoka nacho nje. Wanafika kumwaga kule nje wanaona kama matambala tambala. Sasa baba mimi alikuwa anauza, alikuwa na kaduka kadogo tu kakuuza vitenge, kaduka kadogo sio kubwa, kadogo tu kakuuza vitenge. Kwa hiyo mganga akamwambia, unaona hii nani, hii haya matambala wanamloga mwenzako baba mtoto wako kwa ajili ya ile biashara ya vitenge, hivi ni vitenge hivi. Wakanipa dawa za kunywa asubuhi kabla jua halijachomoza na kunywa jioni kabla jua halijazama. Nikanywa zile dawa, lakini kwenda shuleni bado macho yako pale pale pale. Sasa baadaye akaniambia, dada yako ni mchungaji yuko Mbeya, hebu nenda Mbeya wakupeleke rufaa. Sasa kama Ilembula, hebu nenda na rufaa. Basi nikatoka nyumbani tena nikasafiri kuja huku Mbeya. Nikaenda hospitali, tukapima rufaa, tukapima, wakasema huyu mtoto hana changamoto yote. Mbona hatuoni changamoto? Nakumbuka hapo sio darasani, kwa hiyo macho yanaona. Wakisema soma vile vibao nasoma vizuri. Shida ilikuwa nikiingia darasani. Sasa wakati huo nimefikia kwa dada. Dada alikuwa anasali kwa Njeni, kama mnamfahamu wa Uyole, ndio alikuwa anasali. Sasa kwa Njeni walikuwa na mkutano, sema mkutano. Walikuwa na mkutano. Dada akasema, mdogo wangu, kilichobaki tu hapa, twende kwenye mkutano. Tukaenda kwenye mkutano wakahubiri, lakini sikuokoka. Tuliporudi nyumbani sasa tumetoka hospitali, tunarudi njiani. Mmoja aliyekuwa na dada akaniambia, hivi unajua nini? Hapa tukipata ajali ukafa wewe, utakufa hujaokoka. Ndio kilichoniokoa. Utakufa huja. Nilipofika nyumbani nikasema, dada, niongoze sala ya toba. Nikaokoka. Nilipookoka Jumamosi wakawa wanabatiza ubatizo wa maji mengi. Nimebatizwa pale. Sema amen. Amen. Haleluya. Kila mara nikipita ule mto wa Saraga una historia yangu. Ndio nilipobatizwa pale. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nikiwa nimeokoka, halafu nimebatizwa, halafu nimeshika neno la Bwana. Yaani nimeshika neno la Bwana natembea nalo. Yaani ule mkutano ukanijaza maneno fulani ambayo yani hawa wanataja magari lakini sisi tutataja fara. Yaani nikashika lile neno la Zaburi 20 nikalibeba nikamjia. Nilipofika nyumbani, nilipofika shuleni, yani mimi sijaanzia hapa, nimeanzia shule. Nilipofika shuleni nikaanza kuhubiria wenzangu na nikawapandikiza ile roho ya wokovu, na nikawa nawaombea watu darasani habari ya wokovu. Nikawa nanena nikiwa kwenye mistari paredi, kutuko paredi tunakaguliwa, nawaambia kabisa, msipookoka mtakufa. Si nimelipata lile kule, nitakufa.
Kwa mzazi wako ukatuletee barua inayoonyesha kwamba kweli wewe umeokoka na kwa nini umeokoka. My dear, my dear, hakuna kitu nilikuwa na furaha kama siku ile. Yaani mimi sikuona kama ni jambo ambalo kwangu kama ni shida. Kuna watu wanasemeshwa habari ya wokovu wanakata tamaa kuja kanisani. Mimi nilifukuzwa shule nikaite mzazi, nakumbuka umri wangu ni mdogo, na hapo sijapata mchungaji anayenilea kwamba nilifundisha neno nikalijua neno. Unajua usafiri wa kutoka nyumbani kule mpaka nikafika aliko baba ni masaa 4. Lakini kama wanaposema Filipo alibebwa na malaika, ile safari yangu mimi nilibebwa na malaika. Nilimwona kwa kuwa nilitumia saa 1.5 kufika nyumbani badala ya masaa 4.5. Na niko peke yangu, siogopi kwenye ile misitu, na yani niko nimejaa roho na yani na haya. Nikafika nyumbani sasa, nikasema sasa naenda nyumbani nimwangalie baba yangu. Nikamwambia baba, unajua nini, wamenituma uje unipe barua, kwa nini nimeokoka? Baba akasema hao walimu wako wapumbavu sana, hawana akili pamoja na headmaster wako. Wakati unaumwa hawakukutuma na barua, leo umeokoka wanakutuma na barua. Wakati nahangaika wewe unaumwa hawakuwa na barua. Sasa ngoja niandike. Baba alikuwa hajasoma sana, lakini kuandika alikuwa anajua. Akawaandikia barua, na nikumbuka tena neno moja, akawaambia wala msimwangaishe mwanangu, hata mashetani wanamwabudu Mungu wao. Hiyo barua kama imetunzwa kwenye mafaili ya shule, hata ningeenda kuichukua leo. Ameandika kabisa, wala msihangaike na huyo mtoto, wakati anaumwa alikuwa msaada, amepona, mnaanza kuniuliza. Sasa nataka niwaambie, mwacheni amwabudu Mungu aliyemponya, kwa sababu hata mashetani wanamwabudu Mungu wao. Sasa unaweza ukakuta kilichonivusha ni ile ajenda ya Mungu niliyokuwa nayo ndani yangu. Karabashanda. Nikakutana na dada mmoja ambaye huyo dada alikuwa ameokoka, ni mwe wa Iringa huko. Huyo dada alipokuwa ameokoka, unajua nini kilitokea? Wazazi wake wakamfukuza. Wewe hujawahi hata kufukuzwa. Wazazi wake wakamfukuza, wakamwambia umeaibisha familia yetu, kuanzia leo toka humu ndani na uondoke mahali hapa, hatukuhitaji tena. Na yule dada alikuwa na akili sana darasani, akatoka hapo mahali akaenda Dar es Salaam. Katika hatua za kuhangaika hangaika, akaangukia kwenye nyumba ya mtu mmoja, akakaa akakaa, akasema kama ni wokovu siko tayari kuuacha, kwa sababu nimejua kilichoko ndani ya wokovu, siko tayari. Hata unajua, hata nyimbo mnaimba tu, lakini hamuelewi. Anasema baba na mama wakiniacha, hakika sitarudi nyuma. Huyu binti hakurudi nyuma, akaendelea kuibeba ajenda ya Mungu kwenye moyo wake. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Ghafla akahama pale alipokuwa anakaa, akaenda kwa mtu mwingine jirani pale. Alipoenda kwa huyo mtu jirani, yule mtu jirani, unajua ukibeba ajenda ya Mungu, Mungu anakuunganisha na watu wa kukusaidia kutawala. Kwa akajikuta ameunganika mahali ambapo Gwajima anasali. Akaenda akajieleza, mimi ni binti nimetoka Iringa, si na amesoma na akili, nimefukuzwa, lakini nimeona potelea mbali, hata kama wazazi wataniacha, lakini Yesu wangu sita. Umewahi kataliwa na wazazi wewe? Unaelewa maana ya kukataliwa na wazazi? Wale wazazi walikuwa, si niseme mapepo, sijui majini, si niseme, walipita kwenye umri wa utu wa kawaida huo walipita. Yule dada alipounganika na Gwajima, sasa kumbe Gwajima ana rafiki yake mmoja ambaye ni mchungaji anatoka Kenya. Mwambie Kenya. Akaja pale akakakuta kadada kabatu kama shakatarabasaka ramandarabasaka, hata kama nimefukuzwa nyumbani, Mungu amenipa nyumba, amenihifadhi. Huyu ndio baba yangu, huyu ndio mama yangu. Baba yule angalie kale katoto. Gwajima akasema, unajua huyu mtoto wazazi wake wamemkataa kwa sababu ya wokovu, na yeye amekubali kukaa hata nchi ya ugeni kwa ajili ya kutunza wokovu wake. Yule baba akakaa siku kama ngapi hivi, akamwambia Gwajima, Nimeona mtu wa kuoa humu kwako. Halo? Nimeona mtu wa kuoa. Halafu huyo baba alikuwa ni mchungaji, anatoka Kenya. Ana nafasi. Halafu sasa unajua alichoshangaa Gwajima, yule baba alikuwa na nafasi ya juu. Alikuwa ni mtu ambaye huwezi kuuliza, nikifanya hivi huwezi kuuliza. Sasa Gwajima akasema, akaingia hofu, akasema ongea naye mwenyewe kama atakubali. Kale kabinti kaka, unajua ukibeba ajenda ya Mungu, kinapokuja cha kimungu utajua tu kwamba hiki ni cha kimungu. Kale kadada kakasema, hapa sitapoteza hii network, sitapoteza hata dakika, sitapoteza hata sekunde. Akasema kwa sababu nilikuwa sina baba na wazazi wamenifukuza, basi wewe utakuwa ndio baba yangu, wewe utakuwa ndio mama yangu. Kakakubali kale kabinti. Unajua kale kabinti kalipokubali, kamebeba ajenda ya Mungu. Kalipokubali tu, wako kwenye harakati, wamefunga ndoa, wakiwa kwenye hatua za kusafiri sasa waende Kenya. Yule baba akapokea visa kwamba unatakiwa kwenda Marekani. Yule baba akasema, hii visa mlioniletea mimi nimeoa, nina mke. Wakasema haina shida, uje na mke wako. Karabashakata ramandaraba. Unataka kutawala, umebeba ajenda gani? Akakadada kakaondoka kwenda Marekani. Kumbuka wazazi wamemkataa. Halafu sasa sikiliza, oh, nimeenda mbali sana. Kale kadada kalipopata mchumba, ikabidi wamwambie yule bwana. Wazazi wake akasema no, Gwajima akasema no, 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 hebu ngoja tukusanye tuende kwa wazazi wake. Wakajibia, si unajua tena mama, shangingi zimeingia hapo. Na Gwajima mwenyewe si unamfahamu. Sasa amebeba nani, wamekuja na nani sasa, wamekuja pale. Jamani, roho za umaskini nyie ni za umasikini. Tena uzikatae. Mashangingi yamebaki hapo. Kadada kanashuka, wanakamia hivi ni kadada gani haka? Kabla hapo akajaolewa. Tumeleta posa, yani walibeba posa na mahari kwa sababu wanatoka mbali. Yule mzazi ana ajenda naye binafsi, anajua huyu dada ameacha ajenda yake. Akasema sisi kwenye familia yetu hatuna mtoto kama huyu. Wakamfukuza pamoja na mali yake, wakafukuza na wale watu, wakasema sisi hatuna mtoto mwenye jina hili, kuanzia sasa tusiwaone hapa nyumbani. Jaribu kufikiri, mtoto ametumia hekima pamoja na kufukuzwa, amekuja kuleta heshima kwenye familia. Halafu wewe ni binti ambaye unaolewa mbele ya mchumba wako, wazazi wanakukataa. Umewahi kujiuliza? Umewahi kujiuliza maumivu ya yule dada aliyokuwa nayo? Gwajima anasema tukaondoka na mali zetu tukarudi nyumbani. Sasa kwa sababu mimi ndo nilisimama kama baba, lisia yule ushuhuda. Kwa hiyo inawezekana mahali alipokea yeye. Alipokea. Haleluya. Sasa wamepata hiyo scholarship kwenda wapi? Marekani. Kufika kule wale watu waliowapa hiyo scholarship. Waise. Kwani unaweza kuamini kwamba ndio yule dada aliyekataliwa? Wana kanisa kubwa. Yaani wa Mungu amewapa kutawala, labda niseme. Sasa wakiwa katika hali hiyo wakaita mkutano. Mmojawapo aliyealikwa kwenye huo mkutano kuhubiri ni Gwajima. Lakini alipofika pale hakujua walioandaa mkutano ni binti yake ambaye ndio alimuoza. Sasa wakiwa kwenye ule mkutano anapiga macho anasema, baba umekuja? Asema, sema, mimi ni fulani. Ha, ni wewe niliyekuoza? Ni baba yangu. Akamchukua. Anasema nilipanda gari ambayo magari sio gari, magari. Unaelewa maana ya magari? Sasa nikaenda wakanipeleka nyumbani kwao. Kwenda nyumbani kwao kule, naondoka pale nilirudi na dola za kutosha. Dola sio hela, dola. Sasa sikiliza nikwambie. Shetani alivyo.
Sijui zile taarifa zako zitaenea leo. Taarifa zako zitaenea. Kwamba umebeba kitu cha ufalme zitaenea. Sasa wale watu sijui waliona kwenye mitandao, mimi sijui. Wakamfuata gari, wakatoka Iringa, wakamfuata Gwajima Dar es Salaam. Wakasema tumekuja kumuulizia mtoto. Sasa mtoto nani? Anasema fulani, anasema ha, yuko. Sasa unamjua majibu ya Gwajima kama mmemfuatilia kwenye, anasema ha, huyu yuko Marekani mbona tangu siku nyingi. Yuko Marekani. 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 Wakarudi Gwajima, tunaomba tusamehe na huyo mtoto wetu atusamehe. Yule dada hakuwa na ajenda na analiana kwa sababu amebeba ajenda ya Mungu. Akasema nipeni namba, wakampa namba simu. Wanaongea wako kwa, yani anaongea nao yeye yuko Marekani, wako kwa Gwajima, wanatetemeka kama wanamuona hapa. Alichokifanya akachukua dola tu za kutosha, akaambia wanapoenda Iringa hizi dola hizi zikawasaidia. Sasa umeuza kitu cha kimungu kwa sababu ulifukuzwa nyumbani, kwa sababu ulitukana, kwa sababu ulinenewa vibaya, ukaona hata ajenda ya Mungu haifai. Muulize jirani yako, unacholia unaweza ukalia ukamfikia huyu binti? Kinachokufanya mpaka ufike hatua ukate tamaa hata ya kuja kanisani, ukate tamaa hata ya kuendelea kubeba ajenda ya Mungu. Mimi nakwambia niliondoka pale shuleni na ushuhuda. Mpaka leo nina mchungaji mmoja ambaye nimesoma naye, mke wake ni mchungaji, alikuwa Itewe mama. Yule dada mchungaji wa Itewe, mume wake nimesoma naye darasa moja. Mpaka leo ananiita askofu. Kwa sababu ya shuleni nilikosoma na neno nililokuwa nawachia. Sasa umebeba ajenda gani? Unataka kutawala, una ajenda gani?